Alipoweza kuja kwa mara ya kwanza, tuliweza kupokea viongozi. Alikuja Mheshimiwa Mkapa. Alipokuja tukaweza kumwelekeza mahali. Nawe Mwinyi tunakukaribisha sana, tunakukaribisha. Magufuli amekwisha kufika naye mbinguni, na wewe pia tunakukaribisha. Karibu sana, karibu sana Magufuli, unaweza ukazungumza kidogo, mweleze machache ulionayo.
Mheshimiwa Mwinyi, Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama alivyoweza kunitambulisha, mimi nilivyotoka Tanzania nimeshapewa uwaziri wa ujenzi, nimerudia kazi yangu ya uwaziri. Natengeneza barabara mbalimbali, barabara ya kwenda kumuona Mungu niko naitengeneza, lakini pia barabara ya jehanamu nayo iko nimeitengeneza. Kwa hiyo wale waliobaki huko watengeneze njia zao kweli, waendelee kufanya toba na ibada, wamtangulize Mungu mbele, ili kusudi wanapokufa waje mahali tuliko. Mkapa na Lowassa wako huko wanafanya mazoezi, maana Mkapa alipewa ukomando, wako na Samsoni aliyekuwa mume wake na Delila, na anapiga mkono kweli.
Na wale watakaoweza kuja mangine, inawezekana wakaja mawaziri, wakaja wabunge, wakaja wengine, wale wote tunaweza kuwakaribisha. Mahali patakatifu tumekwisha kuandaliwa kule mbinguni, na Yesu yuko kule, tutakwenda kuonyesha. Maana hatuwezi kukubali Watanzania wanapokuja, hatuwezi kuwapeleka kwa Uingereza, watakaa kwa Watanzania.
Kwa Dar es Salaam ukimuona Mkapa hana kitambi kama alivyokuwa nacho, anachapa mkono kweli kweli. Japokuwa mmetangulizana na Lowassa muda mchache huu, nitakupeleka kwanza kwa Yesu kamuone, halafu baadaye mkisha kusalimiana nitakupeleka mazoezini kule waliko Mkapa na Lowassa pamoja na Samsoni. Mahali huko wewe ulikuwa mzee wa ruksa Tanzania. Kwa hiyo huku hakuna cha ruksa ya kwamba watu watauza pamba. Mahali hapa ni kuchapa kazi kweli kweli, ni kuimba. Kwa mimi nikukaribishe mbinguni hapa ili uweze kumwimbia Mungu na malaika walioko hapa. Karibu sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Karibu sana.